Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyyuhu min khalqihi wa khaliluhu. Allahumma salli wa sallim ala khayri khalqik Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Amsayna wa amsa al-mulku lillahi rabbil alamin. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Lahu al-mulku wa lahu al-hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Amsayna ala fitrati al-islam wa ala kalimati al-ikhlas wa ala dini nabiyyina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa ala millati abina Ibrahim hanifan musliman wa ma kana min al-mushrikin. Amanna billahi rabban wa bil islami dinan wa bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nabiyyan. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan muayyadan ma'suman. Wa la taj'al fina wa la minna wa la min bainina shaqiyan wa la mahruman ya arhamar rahimin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Tunarudisha shukrani zetu kwa Allah mlezi wetu ambaye ametujalia uzima na uhai mpaka tukafikia siku ya leo ya Ijumaa ya tarehe 23 mwezi wa Muharram, sawa na tarehe 18 mwezi wa 7. Ni miongoni mwa neema zake Allah kuwa bado tuko hai, na pia Allah ametujalia ni wenye kukaa na kusikiliza kwa ajili ya kuzilea nafsi zetu ili zipate hidayah. Nasema alhamdulillah, maana wako watu ambao hawana hamu na masala haya, lakini ikiwa umejaliwa una hamu ya kusikiliza, basi shukuru Allah. Piga mfano kwanza, ama tazungumza kitu kabla sijaingia katika yale mazungumzo yetu. Watu kujifakhiri na kuona kwamba yani amebahatika wakati anapokuwa kule kazini anapofanya, akifika hakuna kazi yoyote, ni kukaa, alafu muda umekwisha, uenda zake nyumbani, lakini pesa imeingia. Ili watu kujifakhiri nalo, sema kazini bwana, sisi kazi yetu ikifika kukaa tu, mimi huenda kagonga tu alafu nikatoka. Mimi ukaa tu, mataimu yakimalizika natoka na pesa imeshaingia. Ili atalifurahia. Kwa nini nasema hivi? Nasema kwa munasaba wa mikao kama hii, zungumzayo ni mimi, wewe umekaa lakini zaingia, umekaa tu uzungumzi, lakini kule kukaa kwako ni ibada, kule kukaa kwako ni ibada. Katika daftari la amali zako njema la jana, na una kazi unayofanya umekaa. Hili si la kujifakhiri nalo pia. Kwa nini mtu ajifakhiri na kule kazini nikifika kuna kazi ni kukaa tu, tena zikisha naenda zangu nyumbani na pesa imeingia? Lakini masala kama haya hatuna hamu nayo, ama baadhi yetu. Mwenyezi Mungu atatujenga imani. Leo tunaingia al-Isra wal Mi'raj. Isra na Mi'raj. Baada ya misukosuko ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ilimpata huko nyuma, mwaka wa huzuni, ame yake alifariki na bibi yake vile vile. Akaenda Taif, hakupokewa vizuri, akapigwa, kawa ni huzuni juu ya huzuni. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamliwaza mtume wake kwa kisa cha Isra na Mi'raj, kisa cha kimiujiza ambacho hakikutokea kwa wengine katika mitume. Nini makusudio ya al-Isra? Tawajjuhu an-nabii sallallahu alayhi wasallam laylan min Makkah al-Mukarrama ila Bait al-Maqdis. Neno Isra limekusudiwa kuelekea kwa mtume usiku kutoka Makka mpaka Baitul Maqdis. Hii ni nini? Hii ni Isra. Mtume alitoka mji wa Makka nyumbani kwake usiku mpaka Baitul Maqdis ambayo iko Sham, Palestine. Mtume akaelekea huko wakati wa usiku. Wal muradu bil mi'raj, na makusudio ya mi'raj ni nini? Suuduhu sallallahu alaihi wasallam, ni kupaa kwake mtume, ni kupanda kwake mtume ila alalami alulwi, mpaka ulimwengu wa juu kabisa, mbinguni huko. Hii ndio nini? Ndio mi'raj. Ni safari ambayo ilianzia hapo Baitul Maqdis kwenda wapi? Mbinguni. Huo wakati huo wa usiku. Si ni miujiza hii? Ni mwanadamu yupi ambaye alikwenda mbinguni? Labda sasa watu wanakwenda kwa sababu ya vyombo vilivyopo, lakini pia wanapokwenda wao si walikokwenda Mtume alayhi salatu wassalam, siko huko, hawafiki kule alikokwenda Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa kana dhalika bijasadihi sharifi wa ruhihi al-athhar, na safari hii ilikuwa ni kiwiliwili chake Mtume kitukufu na roho yake, kwa sababu kuna kauli ya kwamba ilikwenda roho, yeye mwenyewe hakwenda. Kuna hizi kauli kwamba dhahaba biruhihi wa laysa bijasadi, roho ndio ambayo ilitoweka ikenda, lakini yeye mwenyewe hakwenda. Lakini kauli ambayo ndio kauli ya sawa, bijasadihi wa ruhihi, alikwenda yeye mwenyewe kiwiliwili chake na roho yake mpaka katika mbingu hizo. Hii ni nini? Ni Mi'raj. Wal Isra'u madhkurun fil Qur'ani, na Isra ilizungumzwa ndani ya Qur'an, ilitajwa ndani ya Qur'an fi qawlihi ta'ala subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa as-sami'ul basir. Hii aya inazungumzia habari hii ya Isra, na kuna sura inaitwa Suratul Isra ama Suratu Bani Israil. Subhana alladhi, ametakasika Mola yule ambaye asra bi'abdi, alimpaisha Mola mja wake, alimpeleka mja wake laila, wakati wa usiku. Ametakasika Allah alimpeleka mja wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuonyesha kwamba hii safari Mwenyezi Mungu ndiye aliyempeleka, ndiye alimtengenezea safari hii akampeleka wakati usiku. Min al-masjid al-haram, kuanzia Masjidul Haram Makkah al-Mukarrama ila al-Masjid al-Aqsa, alafu mpaka Masjid al-Aqsa huko Palestina, msikiti ambao tuliobariki kando kando yake. Linuriyahu min ayatina. Kwa nini Allah akampatia safari hii mjumbe wake na mja wake? Ili tumuonyeshe alama zetu, tumuonyeshe miujiza yetu. Linuriyahu min ayatina, ili tumuonyeshe alama zetu na ishara zetu na miujiza yetu. Innahu huwa as-sami'ul basir, Hakika Allah ni mwingi wa kusikia na ni mwingi wa kuona. Kwa hiyo hii ni Isra ikatajwa ndani ya sura hiyo, mwanzo kabisa huyo suratu Al-Isra. Amma al-Mi'raj, ama hili neno Mi'raj ambayo tumesema ni safari iliyoanzia hapo Masjidul Aqsa mpaka mbinguni. Hii faqila, imekwenda kusemekana huwa madhkurun fi surati an-Najmi, hii ilitajwa ndani ya suratu an-Najmi, ndani ya suratu an-Najmi imetajwa al-Mi'raj. Thumma dana fatadalla fakana qaba qausaini au adna fa awha ila 'abdihi ma awha ma kadhaba al-fuadu ma ra'a afatumarunahu ala ma yara. Hii kama hizi aya wanasema ndio zinazungumzia Mi'raj. Min ayatiha as-sabi'ati ila thaminata ashara, yani kuanzia aya ya 7 mpaka aya 18. Waqila, na ikasemekana almadhkuru fi hadhihi alayati ghayru al-mi'raj, hizi aya au zimetaja hapa hazizungumzii Mi'raj. Hizi ni kauli za baadhi ya wanazuoni kwamba hizi aya zilizomo ndani ya suratu Najmi inazungumzia habari ya Mi'raj. Wakhtulifa fi waqti al-Isra wal Mi'raj, hii safari ilifanyika lini? Imekuja ikhtilafu za wanazuoni wakati wa ambao ilitokea safari hii. Faqila fi sanati allati bu'itha fiha an-nabi, wengine wakasema hii safari ilifanyika ndani ya mwaka ambao mtume alitumilizwa. Ule mwaka aliotumilizwa ndio ikafanyika safari ya Isra wal Mi'raj. Waqila, ikasemekana sanata khamsin min an-nubuwa, ni mwaka wa tano. Wengine wakasema ni mwaka wa tano ndio ilifanyika Isra wal Mi'raj. Waqila, wengine wakasema fi sabi'ata wa ishirin Rajab sanata 10 min an-nubuwa, ni tarehe 27 katika mwaka wa 10, mwaka aliopewa utume, yani baada ya mtume amaliza miaka 10, mwezi wa Rajab tarehe 27 ndio ilifanyika safari ya Isra wal Mi'raj. Utakuta wengi wamesimama katika hapa, wengi utakuta wamesimama katika tarehe hii ya 27 ya mwezi wa Rajab. Ndio utasikia ikiingia mwezi wa Rajab, sikia tunasoma miraji. Siku hizi hatuzioni huko, lakini ilikuwepo zamani, sikia watu wanakwenda soma miraji. Wakati mmoja tulikwenda mahali ambao kuna hiyo miraji ya somo. Fika hapo yanayozungumzwa ni kisa tu cha Isra, ni tukio la Isra namna ilivyokuwa, ndio miraji ya somo hiyo. Alafu baada ya hapo ni adhkari tu nyuradi nyuradi zitatolewa hapo, hazijulikani usahihi wake wala Allahu a'lam. Utakuta ikifika tarehe 27 mwezi wa Rajab utasikia kwamba kuna miraji. Tena wengine ulize miraji ishasoma, miraji ishasoma, ile hali kuna hizo ikhtilafu za ulama. Waqila, na wengine wakasema ilifanyika hii tarehe 17 mwezi wa Ramadhani sanata 12 min an-nubuwa, mwaka wa 12 baada ya kupewa utume. Wengine wakasema hivi kwamba Isra ilifanyika tarehe 17 ndani ya mwezi wa Ramadhani baada ya mtume amaliza utume miaka 12. Wengine wakasema fil Muharram, ilifanyika ndani ya mwezi wa Muharram. Wengine wakasema ilifanyika 17 Rabiul Awwal, tarehe 17 mwezi wa Rabiul Awwal ambao ni mfungo 6 mwaka wa 13 min an-nubuwa. Hizi ni kauli ambazo zimo katika nini vitabu kuhusiana na safari ya Isra na Mi'raj.
Amma tafsilu liqissati famulakhasun riwayat as-sahiha, ama kisa hiki namna kilivyozungumzwa katika mapokezi yaliyo sahihi na upambanuzi wake kama inavyofuatia. Anna Jibrila alayhi salam, hakika malaika Jibril, malaika aliye na mbawa 600, mbawa 600. Sijui mbawa hizi ziko wapi na sijui kiumbe huyu akaa vipi, ambao mbawa moja lake ifungua itaziba jua, mbawa moja lake ifungua jua hatutoliona. Malaika huyu ndiye malaika mkubwa, ndiye malaika mkubwa kati ya malaika wote, kiongozi wao ni Jibril. Alikuja malaika huyu bilboraqi, na nyama aitwa Buraq. Alikuja naye wa huwa dabbatun fawqa alhimar, nyama huyu ni nyama mkubwa zaidi ya punda, ni mkubwa kumshinda punda. Wa duna albaghli, lakini yuko chini hamshindi. Baghli ni nyumbu. Jawahi kumwona, si kama ushaona nyumbu, ni mfano kama farasi. Yadau hafirahu inda muntaha tarafihi. Subhanallah, huyu Buraq namna alivyo na kasi, yuwaweka nini kwa toa yake ama nyayo yake pale ambapo jicho lake laishilia, nilipoweka nini mguu wake. Kwa mathalan mimi na wewe, pale ambapo utaangalia jicho lako linapomalizia pale, ndio weka mguu wako hapo. Si dakika mbili katika Tanzania, anaweka mguu wake pale ambapo macho yake ndio yanafikia hapo. Wanabii sallallahu alaihi wasallam bil masjidil haram, alipokuja Jibril na huyu mnyama Buraq, mtume wakati huo yuko katika masjidil haram, msikitini, yuko msikitini usiku. Farakibahu hatta ata bait al-maqdis, akampanda mtume kwa amri ya Jibril kwamba mpande Buraq. Zimekuja kauli soma katika vitabu, Buraq alipotaka kupandwa na mtume alikataa, akakataa kama kuonyesha jeuri na kiburi. Jibril akamgeukia Buraq anamwambia, lau ungemjua huyu kiumbe ambaye atakupanda leo usingefanya hivyo unavyofanya. Huyu ndiye mbora wa walimwengu huyu. Warai kusikia maneno haya na Jibril, pale pale akaingiwa na utisho, akawa kimya, mtume akapanda. Ni mnyama ambaye alikuwa akiwatumia pia wale ambia wengine. Sasa ndio wakaambiwa leo, yani kupanda hajafanana na wote ambao washawahi kukupanda, tulia. Akatulia Buraq, mtume akapanda. Kwa hiyo farabatahu bil halaqati allati yarbitu biha al-anbiya, safari ikaondoka moja kwa moja mpaka Baitul Maqdis, wakaenda kumfunga Buraq yule kwenye nguzo katika sehemu ambayo mitume nao wengine ikifika wanafunga hapo, naye akaenda funga sehemu hiyo. Thumma dakhala almasjida, kisha mtume akaingia msikitini. Fasalla fihi rak'atayn, akaswali ndani yake raka mbili. Amma fihima al-anbiya, akaongoza ndani yake mitume. Ndani hizo raka mbili hizo aliwaswalisha mitume. Sema ni miujiza. Aliwaswalisha vipi hawa? Kina Ibrahim, kina Musa, kina Dhulkifli, kina Yahya, kina Harun, kina Saleh, kina Hud.
Suleiman, Zakaria. Aliwaswalisha vipi na watu walikufa zamani wala hawakukutana, lakini aliwaswalisha katika masjid nini, Baitul Maqdis. Mtume akawa ndiye imamu anawaswalisha hawa mitume wengine. Kivipi vipi, Allahu a'lam, lakini kwa hivyo. Thumma atahu Jibril, kisha baada ya rakaa mbili hizo Jibrili akaja biina'in min khamrin wa ina'in min laban, akaja na vyombo sampuli mbili, vyombo vimebeba vinywaji aina mbili. Kinywaji kingine cha kwanza ilikuwa ni tembo, kinywaji kingine ilikuwa ni maziwa. Jibril akaja nayo akampatia Mtume sallallahu alaihi wasallam, chukua kunywa. Fakhtara laban, Mtume akachagua maziwa, akachagua maziwa kunywa. Alivyokunywa Jibril anamwambia Mtume, asabta alfitra, umepata mwenendo sahihi, mwenendo mzuri, umefaulu, umefaulu kwa mwenendo sahihi, mwenendo wa sawa kabisa. Ikaanza kuanzia hapo msikiti Baitul Maqdis mpaka mbingu ya dunia, hii mbingu tunayoiona. Alipofika katika mbingu hii, fastaftaha lahu Jibril, Jibril akaomba ruhusa kufunguliwa, kufunguliwa kwa mlango wa kufunguliwa. Ina maana kwamba kuna walinzi wanaolinda hiyo mbingu na si wengine ni malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala, na wao wanalinda huko, mtu mwingine hawezi kuingia bure bure. Jibril naye pamoja na kwamba na katika wao malaika na yeye ndiye malaika mkubwa, lakini alitaka ruhusa. Fastaftaha lahu Jibril, akamtakia ruhusa Jibril, yani kumtakia Mtume, fungulieni huyu, fungueni mlango apite huyu. Fafutiha lahu, akafunguliwa Mtume mlango akapita mbingu ya dunia. Faraa hunalika Adama, maajabu ambayo aliyaona Mtume, alimwona Nabii Adam alayhi salam, aba albashar, ambaye ndiye baba wa binadamu. Alimwona mbingu hii tunayoiona hapa. Baada ya mlango kufunguliwa, anakutana na Adam alayhi salam, fasallama alayhi, Mtume akamsalimia assalamu alaykum. Faradda alayhi salam, Adam akarudisha salamu alaykum assalam. Ni maajabu haya, ni maajabu, ni miujiza. Warhaba bihi, baada ya kurudisha salamu Nabii Adam akamkaribisha, ahlan wa sahlan wa marhaban ya Muhammad, karibu karibu. Adam amkaribisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa aqarra bi nubuwatihi, halafu Adam akakubali kwamba yeye ni nabii kweli, akakubali utume wake kwamba ni kweli yeye ni nabii kweli wa Allah uliotumilizwa. Wa an yaminihi aswidatun idha nadhara ilayhim dhahika wa hiya arwahu suada, na kuliani kwake akakuta yani kama kitu cheusi, yani ilikuwa ni roho za watu wema. Aswida arwahu suada, akapata roho za watu wema kuliani kwake Mtume. Pale alipokaribishwa upande wake kulia akazipata roho za watu wema. Wa an yasarihi aswidatun idha nadhara ilayhim baka, hizi roho za watu wema walipomwona Mtume dhahika, zilikuwa zinafurahi sana, zacheka, zafurahi kumwona Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu zilikuwa ndani katika neema, ziko ndani ya neema, zikaanza kufurahia Kumwona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kushotoni kwake Mtume akiangalia akakuta roho za watu wabaya, arwahu la ashqiya, roho za watu wabaya zalia mno, zalia sana. Haya, kutoka siku hiyo zalia mpaka sasa zalia. Kutoka wakati huo Mtume alipoziona ziko ndani ya mateso zalia, na mpaka tunapozungumza ziko katika hali hiyo mpaka kiyama kitakaposimama. Thumma urija bihi ila samai thania, baada ya hapo akapaa akapandishwa mpaka mbingu ya pili. Fastaftaha lahu Jibril, Jibril akamtakia ruhusa kwamba afunguliwe mlango Mtume. Mbingu ya ngapi? Ya pili hiyo. Nao pia kuna walinzi ambao wanalinda mbingu hiyo. Jibril akataka ruhusa mlango ufunguliwe kwa ajili ya nini? Mtume apite. Ukafunguliwa mlango, Mtume akaingia pamoja na Jibril. Faraa fiha binai khala Yahya ibn Zakaria, wakamwona Yahya wa Isa bin Maryam. Katika mbingu ya pili Mtume alimwona Nabii Yahya na Nabii Isa, mbingu hiyo ya pili, alayhima assalam. Fasallama alayhima, Mtume akawasalimia, akamsalimia Yahya na akamsalimia na Isa ibn Maryam. Faradda alayhi, wakarudisha salamu, wa alaykum assalam ya Muhammad. Warahaba bihi, na wakamkaribisha. Wa aqarra binubuwatihi, nao vile vile wakaukubali mtume wake, wakampokea na kukubali kwamba yeye ni nabii wa kweli uliotumilizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma urija bihi ila samai thalitha, safari endelea, wakapaa tena mpaka mbingu ya tatu. Faraa fiha Yusufa, akamwona ndani ya mbingu ya tatu Nabii Yusuf alayhi salam. Wa kana qad utiya shatra alhusn, na alikuwa amepewa nusu ya uzuri. Nabii Yusuf alayhi salam katika manabii walio na sura nzuri sana, nusu ya uzuri alipewa yeye Nabii Yusuf alayhi salam. Akamtamani ama akamtaka, wastabaqa albaba wa qaddat qamisahu min duburi wa alfa ya sayyidaha lada albab. Alimtamani yule Zulekha, akamwona Nabii Yahya Nabii Yusuf mbingu ya tatu. Fasallama alayhi, Mtume akamsalimia. Faradda alayhi, akarudisha salamu. Warahaba bihi wa aqarra binubuwati, naye vile vile akamkaribisha na akakubali kwamba yeye ni mtume wa kweli. Baada ya hapo safari ikaendelea. Thumma urija bihi ila samai rabi'a, kisha safari ikaendelea mpaka mbingu ya nne. Hayo ni masafa marefu sana, kutoka mbingu mpaka mbingu ya pili mpaka mbingu ya tatu, mbingu ya nne ni masafa marefu sana, marefu sana. Wanavyosema kuanzia hapa mpaka mbingu ile ya dunia, na ya dunia mpaka ya pili ni sawasawa kuanzia hapa mpaka kule, na hiyo ya pili na ya tatu na ya nne mpaka kufikia mbingu ya saba, urefu wake na ukubwa wake ni kuanzia kama hapa mpaka mbingu ile tunayoiona ya dunia. Na hiyo mbingu na utakapoingia, sio kwamba pengine ukiingia ushatoboa mara moja watokezea upande mwingine. Kuitoboa hiyo mpaka kufikia upande mwingine ni mfano kuanzia hapa kwenye ardhi mpaka kuigusa ile mbingu, ndipo utoboe uende katika mbingu nyingine. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu alikuwa amempanda mnyama Buraq aliye na kasi za kimaajabu na kasi za kimiujiza, alitoboa toboa hizo mbingu zote kwa haraka sana. Akafika mbingu ya nne. Faraa fiha Idris alayhi salam, akampata ndani ya mbingu hiyo ya nne Nabii Idris. Fasallama alayhi, Mtume akamsalimia.
Faradda alayhi salam, Nabii Idris akarudisha salamu, warahaba bihi, na akamkaribisha, wa aqarra binubuwatihi, vile vile ni akakubali kwamba yeye ni mtume. Thumma urija bihi ila samai alkhamisa, kisha akapaa naye Jibril mpaka mbingu ya tano. Faraa fiha Haruna bin Imran, mbingu ya tano akampata Nabii Harun mtoto wa Imran. Fasallama alayhi, na vile vile mtume akamsalimia. Faradda alayhi salam, akarudisha salamu Nabii Harun. Warahaba bihi, na akamkaribisha. Wa aqarra binubuwatihi, na pia akakubali ujumbe na utume aliopewa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Thumma urija bihi ila samai sadisa, safari iliendelea, akaenda naye Jibril mtume mpaka mbingu ya sita. Falaqiya fiha Musa bin Imran, akaenda kumpata Nabii Musa ibn Imran. Fasallama alayhi, akamsalimia. Faradda alayhi salam, Musa akarudisha salamu. Warahaba bihi, naye vile vile akamkaribisha. Wa aqarra binubuwatihi, naye vile vile akakubali na kukiri utume wake. Falamma jawazahu baka, Nabii Musa alayhi salam alivyomwona mtume wavuka wasonga mbele, alilia. Nabii Musa alilia, akauliza na Jibril, ma yubkika, ni jambo gani linalokuliza? Walizwa na nini Musa? Akajibu, abki li anna ghulaman bu'itha min ba'di, ninalia kwa sababu kijana huyo ametumilizwa baada yangu mimi. Yadkhulu ljannata min ummatihi akthar mimma yadkhuluha min ummati, kijana huyo ataingia peponi kwanza na watu wake, na wataingia wengi ndani ya pepo zaidi kuliko watakaoingia peponi watu wangu. Yeye ni wa mwisho, lakini ataingia peponi mwanzo na ataingia na kundi kubwa katika watu wake kuliko mimi. Hili ndilo linaloniliza Nabii Musa alayhi salam, akiwa kwa mbingu ya ngapi? Mbingu ya sita. Thumma urija bihi ila samai sabia, kisha Jibril akaenda naye, safari iendelea mpaka mbingu ya saba. Falaqiya fiha Ibrahim alayhi salam, mbingu ya saba akampata Nabii Ibrahim. Fasallama alayhi, naye akamsalimia. Faradda alayhi salam, Nabii Ibrahim akarudisha salamu. Warahaba bihi, naye vile vile akamkaribisha kama alivyokaribisha wale wenzie, na akakubali utume wake aliotumwa nao na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kana musnidan dhahrahu ila baitil ma'mur, Ibrahim alikuwa ameegemea, yani mgongo wake ameuegemeza katika Baitul Ma'mur. Yuko mbingu ya saba, lakini ametegemea kwenye nyumba inaitwa Baitul Ma'mur. Hii ni nyumba ambayo yapatikana mbingu ya saba, nyumba ambayo inaingiwa na malaika kila leo. Wa huwa baitun yadkhuluhu kulla yawmin 70,000 malakin, ni nyumba ambayo inaingiliwa kila yaumin, kila siku na malaika 70,000. 70,000 wanaingia ndani ya Baitul Ma'mur, mbingu ya saba, na wakiingia hapo la yauduna ilaihi, hawarudi tena. Sio kama wakiingia alafu watoka waja wengine, watoka kwa waja wengine, wanaoingia hawatoki. Kila siku malaika 70,000 wanaingia ndani ya Baitul Ma'mur kwa ajili ya kufanya ibada, na aingiaye hatoki. Kesho kutaingia wengine, kesho nyingine wengine, hivyo mpaka kiyama kusimama. Alafu mimi na wewe tukatae kusujudu. Mungu umempunguzia nini?
Huyo Allah umepunguzia lipi? Sasa kuadhibu vibaya sana, hujapunguza hata nukta wala dharra ya ule ufalme wake na ukubwa wake, uko vile vile. Yusabbihu lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard, vilivyomo mbinguni na vilivyomo ardhi vyote vinafanya nini? Vinamsabihi Allah. Mwanadamu kufanya jeuri zake, shauri yake, shauri yake, Allah tamwadhibu. Fa yawmaidhin la yu'adhibu adhabahu ahad, ataadhibiwa vibaya sana. Malaika wa Allah hawamwasi Allah, wao wanafanya ibada usiku na mchana, hawachoki. Aliye kwenye sijida yuko kwenye sijida, aliye kwenye rukuu yuko kwenye rukuu, aliye katika kisimamo amesimama, hivyo hivyo mpaka kiama kitakaposimama. Hiyo inaitwa Baitul Maamur, iko mbingu ya saba. Na anasema nyumba hii inaangaliana na Al-Kaaba. Pale kuna Al-Kaaba, juu yake ndiyo kuna Baitul Maamur. Ni nyumba ambayo inatembelewa na malaika kila siku kama tulivyosema, kama vile ambavyo sisi tumewekewa Al-Kaaba kufanya ziara na kufanya tawafu, malaika yao ni Baitul Maamur, na wao wanatushinda, wao wametushinda kwa sababu wanaingia 70,000 kila siku. Naam. Thumma rufia ila sidratil muntaha, kisha Mtume akainuliwa akafikishwa mpaka kwenye Sidratul Muntaha. Sidra ni mkunazi, mti wa mkunazi, sidra ukaitwa Sidratul Muntaha kwa sababu zimekuja kauli nyingi, ndipo mwisho ambapo yani ule ufahamu wa watu unaishilia hapo, yaliyoko baada ya hapo hakuna anayejua kuna nini huko. Mtume alifikia hapo, hakusonga mbele. Sidratul Muntaha, maana neno muntaha lugha ya Kiarabu yani ni kumalizikia kwa kitu, kumalizikia kwa jambo. Muntaha, intaha yantahi, kwa kaitwa Sidratul Muntaha. Fa idha awraquha kaadhani alfiyala, huu mti huu si kama mikunazi hii tunayojua, majani yake ni mfano ya masikio ya ndovu. Adhani alfiyala, majani yake ya Sidratul Muntaha ni mfano wa masikio ya ndovu. Thumma ghashiyaha firashu min dhahabi, kisha ule mti ukafunikwa na tandiko la dhahabu. Min amri llahi ma ghashiya, kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, ukafunikwa ukapambwa na pambo la dhahabu kwa amri ya Allah. Fataghayarat, ukabadilika ule mti. Fama ahadun min khalqi llahi yastati'u an yan'ataha min husniha, hakuna yoyote katika viumbe vya Allah vinaweza kusifu vile ulivyokuwa mzuri mti huo, hakuna. Allah aliupamba kwa mapambo ambayo hakuna yoyote anaweza kusifu yale mapambo yake alivyopamba mti huo wa mkunazi. Yote kwa sababu ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa iwasahaulisha yale yote ambayo yamempata kule nyuma, ile misiba ya kufiliwa na watu wake, lile tukio la kupigwa na mawe kule na wale watu wa Taif. Mwenyezi Mungu anamuonyesha hali zile ili aweze kuduwazika na kupumbazika, asahau ile hali iliyopata. Thumma urija bihi ila al-Jabbar, kisha akapelekwa kwa Jabbar jalla jalaluhu. Fadana minhu, akamkurubia, Hatta kana qaba qausaini au adna, akawa karibu mfano wa upinde ama zaidi yake, bimaana akawa karibu sana na Allah subhanahu wa ta'ala, lakini hakumuona, hakumuona. Ndio kuna watu wanasema wengine alimuona, lakini hakumuona, lakini alikuwa karibu sana na Allah jalla jalaluhu. Fa auha ila abdihi ma auha, Mwenyezi Mungu akampatia wahi kwa mja wake kile alichompa, akampatia maneno kumwambia mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Wa faradha alayhi wa ala ummatihi 50 salatan fi kulli laylatin fi kulli yawmin wa layla. Na jinginelo ambalo alipewa swala 50. Swala 50 akapewa mtume na Allah subhanahu wa ta'ala, wala hakupewa na Jibril kama vile ambavyo ibada nyingine zilishuka hapa ulimwenguni duniani na Jibril, bali swala alipewa mbinguni mtume, mbingu ya saba, akiwa karibu sana na Allah subhanahu wa ta'ala, akapewa swala. Si kitu cha kuchezea, si kitu cha kuchezea swala. Ni zawadi kubwa sana, ni nafasi kubwa sana mtu swala kuitumia. Na yule ambaye atapoteza swala, huyu ajua kama amepoteza kitu cha thamani ndani ya maisha yake. Ibada ya kwanza itakayohesabiwa ni swala. Swala ndiyo ambayo itahesabiwa ya kwanza kabla ibada nyingine. Hili wabeba nini katika hili? Mbinguni mtume apewa swala. Mimi na wewe mwanadamu kifakhiri, anapokwenda safari pengine Japan, akaenda kupewa simu, akapewa viatu, akakuja kujifakhiri, hivi viatu vyatoka Japan hivi, nafikiri vyatoka Kenya hivi, nafikiri vya hapa hivi, vyatoka huko juu. Atavichukulia thamani na viatu tu vya kawaida, lakini kwa kuwa amepewa kule, atavijengea uzito na thamani na kuvichunga pia, atavivaa siku moja moja ili viishi muda mrefu. Mwenyewe ni historia yake. Swala mbinguni Allah akampatia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambayo ni mafungamano baina ya mja na Mola wake, silatun baina al-abdi wa rabbihi, ni mafungamano kati ya mja na Mola wake subhanahu wa ta'ala. Ndio waliolifahamu swala, walitumia swala. Wale masahaba na watu wema walivyofahamu swala ni nini, walithamini, na kwa matatizo yao wanayosukuma wakiwa ndani ya swala. Sisi ni kulia matatizo, swala mswali, sijui wamlilia nani, nani wamlilia sasa? Ni umepewa chombo cha mawasiliano na Mola wako, ingia ndani ya swala, nenda kwenye sijida, toa malalamiko yako ukiwa ndani ya sijida, shida zako zimwage hapo. Leo kuuza swala alafu walalamika na matatizo na shida na kadha na kadha na kadha. Hatujajua swala sisi, hatujajua swala. Ni wale masahaba walikuwa kukiadhiniwa, kila mmoja afunga shughuli zake, tunakimbilia kwenye swala. Akapewa swala 50 Mtume sallallahu alayhi wasallam, ambazo zinaswaliwa usiku na mchana. Farajaa hatta marra ala Musa, alipopewa swala hizi akarudi sasa, akapitia kwa Nabii Musa, kwa sababu Nabii Musa ndio kwa mbingu ya ngapi? Ya saba. Sasa kurudi kwake ni apitie kwa Nabii Musa, apitie kwa kina Ibrahimu na wale wengine, mpaka ishirie kwa Nabii Adam, mbingu ya kwanza ya duniani. Alipofika kwa Nabii Musa, Nabii Musa anamuuliza, Mtume alayhi salatu wassalam, bima amaraka rabbuk, haya niambie, umeamrishwa nini na Mola wako? Mola wako akuamrisha jambo gani? Mtume anamjibu Nabii Musa, bi 50 salatan, nimepewa amri ya kuswali swala 50. Mola wangu amenipa amri ya kuswali swala 50. Nabii Musa anamwambia Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, inna ummataka la tatiqu dhalik, nakwambia umma wako hawaliwezi hilo, watu wako hawatoweza kulibeba hilo la swala 50, hawatoweza. Najua mimi, niulize mimi nilivyopambana na watu Banu Israili, watu walivyowakaidi Muhammad hawatoweza kuziswali swala 50. Irji ila rabbika fas'alhu takhfif, rudi kwa Mola wako ukamwombe zipunguzwe. Nenda ukamwombe Mola wako, hizi swala ni nyingi, hawatuziweza watu wako, kaombe zipunguzwe. Nani huyo? Nabii Musa amsikitikia mtume na kusikitia umma wake pia, swala zipunguzwe. Mtume kuambiwa maneno haya, faltafata ila Jibril, akamgeukia Jibril, ndio mwenyeji wake aliyempeleka kule, akamgeukia kama kumuuliza, anayosema Nabii Musa ndivyo, regea kaya zikapunguzwa hizi. Alipomgeukia Jibril, fa ashara annahu in shi'ta, akampatia ishara Jibril kwamba ndiyo Muhammad, ikiwa utapenda zipunguzwe, rudi zikapunguzwe. Ikiwa utapenda zipunguzwe, rejea kwa Mola wako zikapunguzwe, kama anavyosema Musa. Farajaa, Mtume akarejea. Fawadaa anhu ashran, zikaenda punguzwa 10. Aliporejea kwa Allah akaomba, ya Rabbi, naomba zipunguzwe hizi, watu wangu hawatuziweza. Mwenyezi Mungu huruma, akapunguza ngapi? 10. Zikabaki ngapi? 40. Akazibeba, warudi nazo, washuka nazo. Kufika kwa Nabii Musa akamuuliza, haya zimpunguzwa ngapi? Akamwambia zimpunguzwa 10. Akamwambia la, rudi tena ukombe zipunguzwe, bado 40 ni nyingi, hawatoziweza watu wako. Nenda ukamwombe Mola wako azipunguze hizi. Mtume akamgeukia Jibril, Jibril akamwambia vile vile. Falam yazal yataraddadu baina Musa wa baina Allah, hakuacha mtume, yani akaenda kwa Nabii Musa na kurudi kwa Allah, ikawa ni hivyo tu. Musa anamwambia rejea, zipunguzwe hizo 40 nyingi, akarejea kwa Allah, zikapunguzwa. Aliporudi Nabii Musa muuliza, zipunguzwa ngapi? Zipunguzwa 10 nyingine. Rudi tena zikapunguzwa. Ikawa ni hivyo, ikawa ni hivyo, ikawa ni hivyo, hata jaalaha khamsan, mpaka Mwenyezi Mungu akazifanya swala tano, mpaka zikawekwa swala tano. Mtume alikwenda kirudi, akwenda kwa Musa, anamwambia la, nenda zipunguzwe, hao watu hawatoziweza hizo, mpaka zikawekwa swala ngapi? Tano tunazoziswali sasa. Thumma marra bi Musa fa ashara birruju'i was-su'ali takhfif. Alipofika kwa Nabii Musa akamwambia, lo, na kuomba urudi tena zikapunguza hizi tano pia ni nyingi, rejea zipunguzwe. Mtume anamwambia Musa, wallahi laqad rawattu bani Israila ala adna min hadha fadhafu anhu. Nabii Musa anamwambia rejea kwa Mola wako zipunguzwe hizi tano, bado ni nyingi. Ninakuambia Muhammad, mimi niliwataka Banu Israili kwa uchache wa hizo zako, Lakini fadhafu anhu watarakuhu, walikuwa wanyonge madhaifu na wakaziwacha. Mimi zangu zilikuwa si hizo, amri yangu na sheria yangu haikuwa si hivyo, lakini walishindwa watu wangu. Rejea tena zipunguzwe hizi tano. Mtume sallallahu alaihi wasallam akajibu Nabii Musa, qad istahayaitu min rabbi, e Musa, naona haya iko kwa Mola wangu mimi, naona haya, nimekwenda mara ngapi kuomba kuomba kuomba, zipunguzwe zipunguzwe, ndege tena na hizi tano. Naona haya Musa, zipunguzwe ngapi? Ndipo ziko ni tatu, nastahi walakini ardha wa usallim, lakini naridhia najisalimisha. Hizi tano nilizopewa naridhika nazo na najisalimisha kwa Allah, sirudi tena. Wacha nishuke nazo hizi swala tano, mkang'ang'ane nazo watu wangu wazibebe wazitekeleze. Hali ndiyo hii, hali ndiyo hii. Baadhi yetu sala zinatupiga chenga, wengine hawataki kabisa, na ni swala tano. Kama zingebaki zile zote 50, kama zingebaki 30, ilikuwa tuna muda. Baada ya muda mchache adhana tena twenda mkuja nyumbani, sufuria bado hujaiepua, adhana tena warudi. Ndio nyumbani hujafanya nini, adhana tena warudi. Lakini tumehafifishiwa tukiwa swala tano. Falamma ba'uda nudiya, Mtume alayhi salatu wassalam alivyoondoka akawa ameshafika hatua ya mbali, ameshatanana na Nabii Musa, kulinadiwa kwa sauti ya juu sana, an qad amdaitu faridati wa khaffaftu an ibadi, sauti kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, nimeshaipitisha faradhi yangu na nimehafifishia waja wangu. Ni malaika alinadi kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala akisema, hakika nimeshaipitisha faradhi yangu ya swala na nimeshahafifishia waja wangu. Hiya khamsun wa hunna khamsuna, hizo swala ni swala tano, lakini malipo ni yale yale 50. Nimezikhafifisha, nimezipunguza swala tano, lakini lengo langu ni lile lile la swala ngapi? Swala 50. Wataswali swala tano kwa siku, lakini watakuwa wamepata malipo ya swala 50. Maana kila swala atakuwa analipwa 10 na zaidi ya 10, kwa rehema zake Allah na mapenzi yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa likatoka tangazo hilo likitangaza kwamba swala zimehafifishwa, zimepunguzwa, lakini malipo ni ya swala 50. La yubaddalu alqawlu ladayya, hiyo kauli na tangazo likamalizia, maneno hayabadilishi kwangu. Nilikuwa nimepanga swala ni 50, nimezipunguza zimebaki swala tano, lakini ujira ni ule ule wa swala 50, kwamba kubadilishi kitu. Kwa hiyo ibadilishwa kivitendo, lakini ule ujira uko pale pale. Thumma raja alayhi salam min lailatihi ila Makkah al-Mukarrama, kisha mtume usiku ule ule akarejea Makka. Safari yote hiyo ya kutoka Makka mpaka Palestina, Palestina mpaka mbingu ya saba, masafa marefu sana. Akarejea usiku ule ule Makka. Falamma asbaha fi qaumihi akhbarahum bima raahu Allah, bima arahu Allah. Kulipopambazuka asubuhi, aliwakusanya watu wake akawaelezea lile ambalo Allah amemuonyesha. Jamani, njoni niwaambie, mimi leo ama usiku wa leo nimepelekwa safari ya Isra na Miraj, na nikaonyeshwa alama na ishara kubwa sana. Akawaelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Fashtadda takdhibuhum lahu wa adhahum, jamaa alipopata habari hizi, lo, kule kumkadhibisha na kumuita kwamba ni mrongo ndio kulizidi siku ile. Ule urongo ambao walikuwa wanaujenga kwamba Muhammad ni mrongo, hapa ndio ukajengeka mno. Atuambia nini huyu? Hata ametoka nyumbani kwake usiku mpaka Palestina, Baitul Maqdis, alafu kutoka Baitul Maqdis mpaka mbingu ya saba. Sema nini? Umemsikia huyu? Siwaambia pamoja jamani, mrongo huyu. Na wakazidisha kumuudhi. Faminhum man saffaqa, wengine walipata habari hii walipiga makofi. Leo kali leo. Wa minhum man wadaa yadahu ala ra'sihi, wengine waliweka mikono yao kwenye vichwa vyao. Moja kwambia nini? Wengine wapiga makofi taajuban wa inkaran, yani kwa kupinga na kustajabu yale maneno na ile habari wanaoambiwa. Wasaa rijalun ila Abi Bakar, wengine hapo hapo mbio mpaka kwa Abu Bakar, mpaka nyumbani kwa Abu Bakar wapeleka habari. Wa akhbaruhu alkhabar, wakamwelezea habari. Haya, Abu Bakar, sikiza rafiki yako leo akuja na mpya, iwatuambia kwamba amepaishwa, amekwenda mbinguni. Jamaa yako leo akuja na mpya kali. Abu Bakar akawasikiliza vizuri mpaka alipomaliza, akawajibu akamwambia, in kana qala dhalika faqad sadaqa, ikiwa kweli amesema hivyo Muhammad, basi ni kweli amesema kweli. Ikiwa amesema habari hiyo, mimi sipingi kitu hapo, hizo ni habari za kweli. Wakamwambia, atusaddiquhu ala dhalik, wamkubali juu ya hilo pia, hilo pia mkubali. Ashakwenda mbinguni, mbingu ya saba, kulikwenda nani huko? Abubakar akawajibu, inni la usaddiquhu ala abada min dhalik, mimi namkubali ambalo ni zaidi ya hilo. Wacheni hilo, hata kaja na nyingine ambalo lishinda hilo, mimi nitamkubali Bwana, sitompinga. Usaddiquhu ala khabari samai fi ghadwatin au rawhatin, mimi namkubali kwa habari inayokuja kutoka mbinguni, inayokuja asubuhi na jioni, mimi nakubali. Akiniambia kumekuja habari kutoka mbinguni, kama ni asubuhi nitakubali, kama ni jioni nitakubali. Hapo hapo akaitwa Siddiq. Ndio sababu ya Abubakar akaitwa Abubakar ni Siddiq. Siddiq ni msema kweli, ni mwenye kukubali, akatambulika kwa jina hili la As-Siddiq Abubakar radhiyallahu ta'ala anhu. Waqama al-kuffar, wale makafiri wakasimama, yamtahinunahu, wakaanza kumpa mtihani, wacha tumtahini huyu, asitubabaishe akili huyu. Fasaluhu an yasifa lahum bait al-maqdis, kwambia haya, hebu tusifie Baitul Maqdis ikoje. Tunasema kuna Baitul Maqdis umeingia ukaiona, tuambie Baitul Maqdis iko vipi? Ina milango mingapi? Ina madirisha mangapi? Ndani iko vipi? Imekaaje? Imekaaje? Tuambie. Mtihani mzito, kwa sababu Mtume hakwenda kuhesabu milango. Yeye aliingia akafanya ibada akatoka, hakujua milango ni mingapi wala madirisha ni mingapi wala ndani mko vipi wala vipi. Sasa jamaa akamuuliza, sasa tuambie Baitul Maqdis unaosema kwamba ulikwenda ukaingia, tuambie na milango mingapi na madirisha mangapi na iko vipi na kimo kiasi gani? Walam yakun qad ra'ahu qabla dhalika, na Mtume alikuwa bado hajaiona Baitul Maqdis, ndio mwanzo kuiona siku hiyo. Allah Subhanahu wa Ta'ala ili kumjenga mtume wake, Fajallahu Allahu lahu hatta ayanahu, Allah akaileta ile Baitul Maqdis, akamdhihirishia, akamuonyesha mpaka kwa mtume anaiona Baitul Maqdis. Yuko Makka pale na wale jamaa makafiri, lakini Mwenyezi Mungu akamletea Baitul Maqdis kama kwenye TV waiona vile ilivyo. Fatafika yukhbiruhum an ayatihi, akaanza kuwaelezea kutokamana na ishara zake na alama zake vile ilivyo. Yasifuhu lahum baban baban, akielezea mlango baada ya mlango, na mlango fulani, mlango mwingine uko hivi umeelekea hivi, mlango mwingine umeelekea hivi, kwa sababu waiona pale Allah anamletea waiona. Wa mawdhi'a mawdhi'an, na sehemu baada ya sehemu nyingine. Falam yastati'u an yaruddu alayhi, hawakuweza sasa kumrudi, hawakuweza kumjibu lolote, kwa sababu wanavyosema wale ambao washakwenda wana uzoefu, wanajua Baitul Maqdis, wanajua ni kweli milango yake ni kadhaa, na iko hivi iko hivi iko hivi, wale ambao washakwenda kuiona ilivyo. Bal qalu, bali mwisho akasema, amma na'tu fa wallahi qad asaba, ama sifa alivyoisifu Muhammad wallahi ni hivyo hivyo, hajakosea hata kitu. Haya, kubalini basi, mkubali kwamba ni mtume, kubalini. Wasema kwamba amekwenda akaingia usiku huo na akarudi kimiujiza miujiza, lakini wakabaki pale pale. Ndio kusema kweli, lakini sisi hatukubali wewe si mtume wa kweli, hatuwezi kufuata tukuacha miungu yetu. Mwisho wakamuuliza, walipoona ili sasa wapigo watatu bila imesifiwa vile ilivyo, wakamuuliza an airin lahum qadimatin min ash-Sham, wakamuuliza hivi, wasema umekwenda Sham, Baitul Maqdis, tuambie sisi tuna misafara yetu ya ngamia ya kibiashara ilikwenda huko, tuambie misafara hiyo ni mingapi? Tuambie ni mingapi misafara yetu ambayo iko huko kwa biashara, tuambie ni mingapi, iko vipi, ikoje? Fa akhbarahum bi'adadi jimaliha wa ahwaliha, Mtume akawaelezea misafara yao kwamba kuna makundi idadi fulani ya misafara, ngamia yao ni idadi fulani, na hali zao ziko hivi, na watarejea muda fulani watakuwa wameshaingia Makka. Wakala amru kama qala, vile alivyoeleza ikawa ni vile vile huo msafara wao idadi yake ilikuwa ni vile alivyoeleza Mtume, hawangamia idadi vile vile alivyoeleza Mtume, na kule kurudi kwao vile vile Mtume alivyoeleza. Walakin aba dhalimuna illa kufura, lakini walikataa wakakufuru, hawakulikubali hilo la kwamba huyu ni mtume kweli. Pamoja wa moja, innaka la tahdi man ahbabta, Allah sema muongozi unayemtaka wewe. Wasaibihata yaum al-Isra jaa Jibril, na asubuhi kulipambazuka baada ya kisafiri cha Isra, Jibril alikuja asubuhi yake. Baada ya wale jamaa kupewa habari zile wakapinga, Jibril alikuja akashuka. Waallama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kaifiyata as-salawati al-khamsi wa awqatiha, akaja kumfundisha Mtume swala tano za swaliwa vipi, kwa sababu kule alipewa swala tu, hakuambiwa swala hizi za swaliwa hivi, hiyo rakaa mpaka iwe rakaa inakuwa hivi, inatimia hivi, una sujudi hivi, una rukuu hivi, hakuambiwa namna itakavyoswaliwa. Jibrili akaja kumfundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba swala yaswaliwa hivi na nyakati zake ni hizi: alfajiri itaswali wakati huu, maghrib, isha, fajr ni dhuhur. Akafundishwa na Jibril alayhi salam. Wa kanat as-salatu qabla dhalika rak'atayn fi as-sabahi wa rak'atayn fi al-masa, na kabla ya hapo swala ilikuwa inaswaliwa raka mbili asubuhi na raka mbili jioni. Kabla hizi swala tano kufaradhishwa, walikuwa kuswali lakini raka mbili mbili, asubuhi raka mbili khalas, watu washamaliza, ngoja jua likizama raka mbili nyingine khalas, mpaka kesho yake hivyo hivyo. Ilikuwa nidhamu za swala ilikuwa ni hivyo. Ilivyofaradhishwa sasa, Ikawa ndipo zinaswaliwa kwa nidhamu hii ambayo tuko nayo mpaka sasa. Hii ndiyo safari ya Isra na Miraji aliyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambayo ni safari ya kimiujiza ambayo bila ya imani utasema hizi habari ambazo si za kweli. Mtu kwenda mbinguni tena kwa usiku huo huo, alafu amkie nyumbani. Kwa tarehe wanasema alivyoondoka Mtume, alivyorudi pale kwenye kitanda chake palikuwa bado pako moto moto vile vile, bado hapajapoa. Maana alikwenda kwa kasi sana, akarejea kwa muda mfupi sana. Tutakoma hapa leo insha Allah. Itakapofuatia tutakujendelea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya hapo aliutangaza Uislamu na kuudhihirisha Uislamu kwa makabila mengineyo.